Na msikilizaji, karibu katika makala Afrika Mashariki. Hii leo tunatumama katika pembe ya Afrika tukiangaza vuta ni kuvute kati ya serikali ya mjini Mogadishu dhidi ya serikali ya Addis Ababa mara baada ya serikali ya Addis Ababa kuingia makubaliano mapema mwaka huu dhidi ya kuchukua kipande cha bahari katika eneo la Somaliland, jambo ambalo limeikasirisha vikali serikali ya Somalia. Katika kuangaza na kumulika haya kwa kina, yana maana gani, tukiwa tuna kumbukumbu za rejelea kwamba Somalia ni mwanachama mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, jumuiya ambayo wanachama wake baadhi wamekuwa katika hali ya vuta ni kuvute. Katika kuyamulika haya kwa kina, nimepata nafasi ya kumwalika PROFESA Eginald Mihanjo. Yeye ni mbobezi katika masuala ya historia na atatupitisha kwa mapana mgogoro hii ina maana gani na ipi afya ya mgogoro huu kwa ustawi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Prof, karibu sana katika mazungumzo yetu haya kwa siku ya hii leo.
Asante, asante, nashukuru.
Prof, kwanza tupate picha yako, unautazamaje hii hali kati ya Somalia na Ethiopia? Kwako unaitafsirije?
Mimi naona ni ya kawaida, nategemea Afrika sasa hivi itaingia kwenye matatizo makubwa, na hiyo ni dalili mojawapo. Nizungumza kwenye African Union Peace and Security Council tarehe 24 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alafu nikazungumza hapa tarehe 27 kwenye vyuo vikuu vya Katoliki swala la amani, kwamba hayo ni matatizo makubwa kwa sasa na lazima Waafrika wenyewe wawe na mtazamo mgumu na wachukue hatua ngumu. Bahati mbaya uongozi wa Afrika wote wana ombwe kubwa, na hilo nimewaambia African Union Peace and Security Council wajitazame. Si tatizo dogo, ni tatizo kubwa kabisa. Umoja wa Afrika hauwezi kupatikana. Sasa pamoja na tatizo hilo la ombwe, kuna tatizo la kutambua ukoloni unakomaa baada ya uhuru. Wala nishawaambia ukoloni una fezi tatu. Fezi ya kwanza ni ya tunaita ya establish conquest, ya kuteka. Hiyo inaanza toka karne 17, 18 mpaka 1920 ndio wakoloni wanafanikiwa kuikamata Afrika. Halafu inafika hatua ya kujenga taasisi za ukoloni, hiyo 1920 mpaka 1950. Baada hapo kinafika kipindi ambacho tunaita domination. Mnapata uhuru lakini ukoloni ndio hapo unashamiri zaidi. Ni kipindi cha 1950 na kuendelea mpaka leo. Sasa bahati mbaya uongozi ulikuwa unatambua hivyo ni lile rika la kwanza, wale ambao walipigania uhuru. Baada ya hapo rika la pili ni balaa. Sasa tunatengeneza rika la tatu, ama wataingia kwenye ukoloni mkubwa au waamue sasa kufanya mapinduzi ya akili zao na kadhalika. Sasa hicho kinachotokea sasa hivi ni vita, ni biashara. Kulinda amani ni biashara, sio kuleta amani. Kwa hiyo vita vinapandikizwa ndani ya Afrika, na huo ukanda wote huo ni ukanda ambao umevamiwa sana Marekani, China, Urusi na Waarabu, India, wote. Yani msiangalie tu hapo Somalia na Ethiopia. Angalieni Djibouti, angalieni matokeo yanayotokea yote kwenye bahari ya Hindi. Sasa hiyo ni vita kubwa, na kumbuka tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka jana nilimwandikia rais, nikakabidhi makao makuu ya chama pale tarehe 13 mwezi wa 7 hilo andiko langu kurasa 11, na nikawaambia hebu someni kitu tunaita National Security Strategy ya UAE 2014 2021. Mtaona mambo hayo. Sasa bahati mbaya Viongozi wetu mimi naita wana hyper individualism. Wanafikiri wao tu kama familia, kama matajiri, wana pesa, kwa hiyo lazima wabaki wao tu. Ndio maana wanaingiza Afrika kwenye migogoro mingi ya vita na ukosefu wa amani na kukosa kabisa usalama wa wananchi. Hilo ndio tatizo.
Somalia na Ethiopia, Kongo, Rwanda na Burundi pia na Rwanda, hawa wote wapo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Unaona kuna majaliwa ndani ya jumuiya hii kuenda mstari wa mbele kutafuta hali ya mtulizo, ama ndio umesema vita ni biashara?
Vita ni biashara, na hilo nilizungumza, ngoja nikueleze hilo. Nilizungumza kwenye AC, African Union Peace Security Council. Wengi mmesahau, Tanzania ilikuwa memba wa Security Council 2004 2005, na mimi nikiwa mkurugenzi wa mafunzo chuo cha diplomasia. Kwa hiyo nikaomba nimtayarishe mwalimu mmoja aende akaongeze mnaita ni competence kwenye hiyo timu ya Tanzania. Nilimpeleka mwalimu alikuwa anaitwa Salaita. Sasa baada ya kufika kule wakaingia kufanya study kabisa, wakaleta jambo la kwanza, kuna high hatred rate. Nendeni mkasome high hatred rate katika zoni nzima hii. Kwa hiyo kupatikana amani ni tatizo kubwa, mpaka uondoe high hatred rate. Lakini pili, ukaundwa mkutano International Conference of the Great Lakes Region 2007, na nilipokuwa Dar es Salaam kwenye huo mkutano wa AU Peace, nikawaambia hapa, huyo balozi Liberata Mulamula yupo hapa, mheshimuni, muulizeni, huyu ndio alikuwa executive secretary wa kwanza wa hiyo Burundi. Hiyo executive secretary ilikuwa makao makuu ya Burundi. Sasa hawa hizo nchi zote zilikutana tena na Dar es Salaam. Kikwete amezungumza, Mkapa alizungumza, tatizo lilikuwa kubwa. Yani wakati huo ilikuwa inaonekana kubwa, lakini si kubwa kama la sasa hivi. Na M23 ndio alikuwa anasumbua. Akateuliwa Jenerali James, Brigadier Jenerali James Mwakibolwa kwenda kuongoza jeshi. Alifanikiwa kuwapiga M23 na kuwapoteza kabisa katika mwezi mmoja. Sasa nikauliza hiyo wiki iliyopita, hali ipoje sasa hivi? Hali ni mbaya kuliko pale, na peacekeeping ni very risky sasa hivi, ni more dangerous kuliko hapo zamani. Sababu kubwa hiyo, yani tukitumia terms zetu za strategia na security ni weaponization. Hizo zenyewe ni silaha zinazotumika ili watu wachukue resources za Afrika. Kwa hiyo wanachochea vita kati ya nchi na nchi, kati ya watu na watu. Nyinyi mnajisahau, mnataka kupigana, mnasingizia yani ile sheria ya territorial sovereignty. Sasa ndio hiyo inatumika kama silaha ya kupoteza amani Afrika. Sasa mpaka sisi wenyewe tujue ni afadhali pan-Africanism unity hiyo, tuondoe hii mipaka kuliko kufikiria sovereignty ambayo ni ya kiongozi na kupata hela. Lazima tuende kwenye grassroots, watu wawe na uhuru zaidi kutembea Afrika. Hiyo itaondoa matatizo haya.
Kwa hiyo Prof, kusawazisha mgogoro kati ya Somalia na Ethiopia, ambayo Ethiopia haina bahari, wanachokisaka ni kupata kipande cha bahari ndani ya Somalia, tuvute mipaka.
Hata wakipata hiyo bahari tatizo ni kubwa, kwani Tanzania na Kenya hizo bandari sio wanapigana? Tatizo ni hilo, na kwamba hizo vita zinachochewa kwa makusudi ili nyinyi mnapopambana wenzenu unapata nafasi ya kupata resources. Basi kwa sababu kitu kikubwa kwa maendeleo ya nchi zote ni jinsi unavyoweza kulinda elements zako za power, hizo population, watu wako, rasilimali zako. Ukiweza control hiyo utapanda juu sana.
Na nimeshawaambia mara nyingi, Nigeria haiwezi kupata amani kwa sababu demographically na resource wise mataifa makubwa yote wanajua hawa watakuwa na nguvu. Kwa hiyo kila wakati wanachochea vita kule, ndio maana unakuta hivyo vita vinaendelea.
Nataka kuuliza kwa nini pembe ya Afrika inakosa amani?
Matatizo hayo yani sio pembe ya Afrika, ni eneo la Afrika Mashariki. Sasa hivi ni toka miaka ya mwisho wa 2000 ni target kwa mataifa ya dunia makubwa. Sababu moja, population sasa inapanda kama walivyokuwa wanaiangalia Nigeria, sasa wanaangalia ukanda huu. Pili, zina resources nyingi wanazohitaji. Tatu, hii ni sehemu ambayo inakupatia strategic route to the Far East ambako ndio uchumi unakuwa zaidi. Sasa usiangalie kwa picha ndogo. Mara nyingi sisi watu wanataka tu kusimulia economy ni hivi hivi hivi. Hapana. Dunia ni more strategic na uangalie strategic culture. Na sasa hivi dunia imebadilika, ushindani ni mkubwa, sio bipolar wala sio unipolar, multipolar. Sasa unapokuwa multipolar, hizi strategies na complexities zinakuwa nyingi. Sasa nyinyi wenyewe kama msipojifahamu na kama hii generation yenu mnapenda sifa, pesa na nini, yaani ni rahisi mno kubomolewa. Sasa ndio hiyo, huu ni mkakati rahisi wa kuibomoa Afrika.
Tunaondoaje hii chuki ambayo umesema imetawala upande wa mashariki mwa Afrika?
Ni swala la kudili na hii grassroots people, yani hizo interaction za watu ambazo sasa hivi mnazizuia kwa maana ya sovereignty. Sasa mkiruhusu watu kuchanganyika sana, hizo zinaondoka. Lakini sasa bado mnatumia sheria colonial rules. Hilo ndo inakuwa tatizo. Mkenya akija hapa haonekani kama ni sehemu ya Afrika, na yeye akija hapa anatafuta jinsi ya kuijenga Kenya, sio kwa ajili ya kujenga Afrika, sio kwa ajili ya kujenga Tanzania. Sasa hizo ni vikwazo vikubwa. Sasa ni kufanya kazi generation hii mpya irudi tena kule kama waasisi wale waliopigania huru walivyokuwa na vision ambayo sasa hivi imepotea.
Addis Ababa ndio yalipo makao makuu ya Umoja wa Afrika. Wanaleta chokochoko Somalia. Wanatoa ishara gani kwa mataifa mengine?
Useme hivyo, wewe sema AU. Kwani Gaddafi anauawa, AU ilifanya nini? Wakati Libya wanaingia NATO na nani walifanya nini? Kwa hiyo hilo tatizo la Ethiopia sio kwa sababu ni nchi unique. Sasa hivi kwanza Ethiopia kihistoria, kimsingi, strategically ni kambi ya Marekani pale, na China akajitahidi kutaka kuingia ndio akawajengea headquarters. Lakini bado tatizo kubwa. Na kumbuka hata Sudan, kwa sababu China aliwahi kuingia pale, sasa mataifa mengine yakaanza kuingia pale, ndio unakuta vita vinavyoendelea Sudan, na ndio hivyo vinazuka mpaka upande wa pili. Kumbuka Djibouti imekaribisha makambi ya majeshi yote, Marekani, China, Urusi na wote wamejiweka pale. Sasa utapata jamani mahali hapo. Yaani uchochezi unakuwa ni mwingi, na uchochezi ni kitu kikubwa, ni hizo intelligence. Hapo inatokea Somalia na Ethiopia ni intelligence zinafanya kazi. Na kumbuke kwamba hizo nchi mbili zilikuwa na mtazamo wa kikomunisti zaidi. Baadaye wameingiliwa na Marekani, ndio vurugu zote hizi zinaendelea.
Bado naamini Afrika amani itakuwa shida.
Bado naamini hivyo. Na kama tusipofanya kazi ya kutayarisha sasa kizazi kipya, yani ukoloni utakuwa ni mkubwa sana Afrika. Mpaka sasa hivi upo ni mkali kuliko wakati wa wazee wetu wale.
Kwa hiyo Prof, kwa ni maelezo yako, kinachoitesa Somalia na Ethiopia kwa sasa ni ujio wa ukoloni mpya.
Ndio. Na wenyewe hawajielewi.
Kwa sababu mataifa haya mawili si mataifa ya Afrika, si mkae chini tu kujadiliana. Lakini hicho kikao tu hakiwezekani kwa sababu si wanachochewa pande zote. Kwani sisi hapa nikwambie, maboresho ya bandari ya Tanga yanazuia sana watu, yani Mombasa nao wana strategy zao, hawapendi Tanga au sijui Bagamoyo hii bandari. Na walipoona mnataka kuimarisha Bagamoyo na Tanga, wakajenga Lamu. Na sasa hivi hii SGR tayari move imeshaanza kwamba mizigo yote sasa ipite tokea Rwanda, Burundi, ipite Uganda mpaka Kenya. Sasa angalia hizo competition mbili, misingi yake ni nini? Na ukishafanya hivyo, jambo linalofuata ni sekta ya ulinzi na usalama. Na baadaye kama hamkai vizuri, mtajikuta kwenye vita. Na mkishaingia vita, vita nimekuambia ni uchumi. Kwa hiyo utakuta kuna private military firms, private military companies. Watu wanakuja hapa nijitolea kupigana kwa sababu ni pesa. Hauwezi kukubali vita iishe sababu watakosa pesa, watakosa kuuza silaha. Sasa kimsingi ni Waafrika kuelewa mazingira haya sasa hivi ni magumu. Ukianzisha chokochoko na umma na wananchi, yani hamtapata amani hata siku moja.
Tuhitimishe na ujumbe wako, tunatokaje hapa katika kutatua? Tuko tunagama mfano kati ya Somalia na Ethiopia, tunaondokaje hapa?
Kuondoka hapo ni hasa ni kazi ya PSC. Lazima private Peace and Security Council wafanye kazi yao kubwa na kwa mtazamo mwingine, sio ule waliozoea. Na hili nimewaeleza Dar es Salaam. Sasa lazima kuwe na mtazamo mpya, tena sio wa kuleta wa kukutanisha tu kuleta vikosi vya peacekeeping. Hapana, navyo peacekeeping vikosi ni kwa ajili ya kupata pesa. Sasa Afrika yenyewe nzima kabisa wanahitaji mtazamo mpya, mtazamo wa kwamba tunataka maendeleo ya watu, sio maendeleo ya viongozi huko juu, kwa sababu vita hivi vingi ni sababu ya mtazamo wa ubinafsi wa viongozi, na haya mataifa mengine yanatumia huo udhaifu. Sasa lazima tuondoe huo udhaifu ndio tutaweza kufanikiwa.
Nakushukuru sana.
Asante.
Shukuru sana.
Asante.